Ee Mungu, nashukuru kwa kunipa dhamana na kuona siku nyingine nikiwa wa afya. Hii yote ni kwa neema zako. Asante. Jina langu naitwa Magambilwa, ni kaka mwenye wadogo wawili ambao wananitegemea sana. Mimi ni kaka ambaye nimebeba majukumu ya baba na mama. O Mwenyezi Mungu, warehemu wazazi wetu huko walipo. Kwa taabu sana nimemaliza kidato cha nne na nipo tu mtaani, sina jambo. Ndugu walezi hawakuniandaa kuwa tegemezi. Kwa nguvu zangu napambana kujenga kesho yangu. Nafanya vibarua, muda mwingine nafanya kazi za kuhatarisha maisha yangu ili hali nitimize ndoto zangu. Kipato hakikizi mahitaji na kila nikipambana bado sifiki ninapohitaji. O Mungu, shida hizi hadi lini? Simu za shida kutoka kwa wadogo zangu nazo zinanichanganya sana. Zaidi hata ndugu walioshindwa kunisaidia kutimiza ndoto zangu nao hawaishiwi lawama. Ahadi nyingi nilizoahidi wadogo zangu sikuweza kutimiza hata theluthi ya mojawapo. Hii inanifanya nijione kaka nisiye na thamani kwa wadogo zangu. Sisikilizwi na ndugu wala siheshimiki. Inafika kipindi nakumbuka na kumisi uwepo wa wazazi wangu. Ewe Mungu, bariki jitihada zangu. Nifungulie japo nami nifurahi na wadogo zangu. Kijana mwenzangu, pamoja na changamoto zote tunazopitia, kukata tamaa sio suluhisho. Nyanyuka, kaza buti, pambana kwa ajili yako. Pia pambana kwa ajili ya watu muhimu maishani mwako. Na imani ipo siku ndoto zako zitatimia, zitatimia.